Wa No Stress TV. E bane, ayopo uko poa. Na siku ya leo nakuletea watu wawili kwenye exclusive interview ambao wanafanya vizuri hapa nyumbani kwetu. Japokuwa mmoja ni mgeni ametokea pande hizo za DRC, amekuja Bongo Bongo hapa nyumbani kwetu kuja kupambana na Mr. Jackson ili wafanye ili track ambalo linashutiwa siku ya leo. Na hisi na nadhani utakuwa umewamisi kwa muda mrefu, umetamani kuwaona wakifanya kazi hii kwa pamoja, na kazi kwa sasa ipo njiani inakuja, itapanda kwenye channel ya Belami Muka. Niende nibonge nao leo tujue mawili matatu yanayowahusu, au sio bana? Kama ndo round ya kwanza kutufuatilia kupitia laptop yako, screen ya ukutani au simu ya mkononi, subscribe, share, like na comment, tutakometisha vya kutosha sana. Mimi ni The Captain, wananitaga Mbavu Moya, nyuma kamera akiwa Zwis, upande wa pili akiwa Mr. Makala Official, kama wanavyomuitaga. Kaka, mambo vipi?
Shwari.
Uko poa?
Poa.
Sema nao wakumbushe wanakuitaga nani?
Jackson wa kizazi kipya.
Kizazi kipya. Long time bro, uko kimya sana.
Wanaoniona kimya ni hao, lakini mimi nipo. Maana kazi zinaendelea kuwepo kwenye channel yetu YouTube.
Okay.
Kwa hiyo kama wewe sio mpenzi wa channel yangu utaniona nipo kimya.
Vizuri sana. Labda kazi ya mwisho kuiposti kwenye channel yetu pale ilikuwa ni kazi gani?
Ilikuwa ni EP inayoitwa Jackson.
Jackson. Ni mwendelezo au ni single?
Inaendelea, maana hiyo ni EP 1 ndo tumepost, bado ina wiki kama moja hivi.
Inaendelea. Okay. Jackson kama Jackson ni mtu fulani ambaye tunamfahamu alikuwa anafanya comedy akaamua kuhamia kwenye music, na baada ya kuhamia kwenye music akaamua kuishia hapo. Video kama kawaida alizidi kutoa movie, na upande wa pili music anapiga collab nyingi sana. Kwa wale ambao wanahofia kuja kuongea na Jackson ili wafanye naye kazi kwa kofia labda bei ni kubwa, ungewaambia kitu gani siku ya leo?
Bei ni ile ile kama kawa, ni kubwa vile vile, maana haipungui chochote.
Yes.
Kwa sababu bado Jackson yupo na anaendelea kufanya ya kwake, kwa hiyo bei ni zile zile wanazozifahamu wao.
Yeah. Wow, labda kwa underground wanahofia kwenda kufanya kazi na Jackson itakosti mpunga mrefu sana afu pesa nene sana, au sio kaka?
Kikubwa ni kujipanga, wajipange. Huwezi ukaenda underground ukaonana na Diamond. Hata mimi huo uwezo sina.
Inakuwa ni vigumu sana.
Kwa hiyo siwezi kwenda tu level zangu nianze kuvuka level ambazo mimi sina. Umeona? Kwa hiyo kikubwa mtu ujipange, ili mradi ufanyaje?
Yeah.
Uende kufanya jambo lingine.
Okay. Vizuri sana. Naona leo upo location pamoja na Belami Muka.
Ya, tupo naye ndio.
Hii kazi iliandaliwa ndani ya miezi mingapi hadi itimie leo labda?
Ina kimda kidogo, si muda sana, lakini ina muda kidogo, maana ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa muda kidogo.
Good sana. Naona director ambaye anahusika siku ya leo ni Mr. Spy. Kwa nini hujamchukua director mwingine tofauti na Spy?
Spy kwa sababu anaweza. Ya. Kwa hiyo anachukuliwa kila anayeweza.
Wow.
Mfumo huu bado ni wa Spy. Maana bado yupo kwenye upepo fulani hivi. Kwa hiyo na yeye upepo ukiama tunaenda na ule aliye na upepo.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi bado Spy ndo ana upepo, ndo kwa maana bado tupo naye.
Yeah.
Kwa hiyo anayefanya vizuri lazima uchukuliwe.
Okay. Labda wanaweza kwa wakati wao lakini okay.
Wengine sio kwamba tunawabagua. Wakifanya vizuri watachukuliwa pia. Kwa hiyo wapambane. Ule anayefanya vyema ndo anayetembea na wasanii.
Labda ni kitu gani ambacho kilikuvutia sana hadi ikafikia level ya kufanya kazi na Belami Muka?
Si tunafanyaga tu. Sio kwamba kuna kitu kilichonifikia, hapana. Tunafanyaga, hii sio ya kwanza wala ya pili na sio ya mwisho, maana tunaendeleaga kufanya.
Mtaendelea kufanya zaidi ya hapa.
Ya.
Okay, bana nikuache kidogo nikabonge na kaka yangu upande wa pili hapa Belami Muka. Bana kaka, mambo vipi?
Ni poa poa.
Sema nao wanakuitaga nani kwa majina mengine tofauti na Belami Muka?
Ushasema bila mimi ukaa hapa hapo ukuyosema hivi. Tena unataka sema nitaka nani kweli?
Lingine tofauti, maana unajua Belami Muka inawezekana.
Anataka asikie ya vuma vuma. Kinyume na Belami Muka ni vuma vuma.
Wewe wananiita Belami Muka, Vuma vuma pia ni logo, nayo ni jina tuseme tu kwa ingine faso.
Okay, labda pia kuna kalogo fulani ambako kanaingiaga pale kama inaoga ina nani anakaingizaga kale? Producer ndo anahusika au sauti yako kama sauti yako?
Ile ni logo ya nani ya timu yangu. Ni sauti yangu ndio ilifanyaga ile logo.
Okay. Labda Belami Muka ni mwanamuziki ambaye anafanya kazi kwenye lebo au anafanya kazi zake yeye peke yake?
Sina lebo bali niko na management. Uongozi tu ambao tunafanya nao kazi. Lakini sina management, sina nani ndio nini? Sina lebo kusema tu kama group ya wasanii.
Lebo ya.
Nakuwa tu mie umoja.
Okay. Ya, nimesikia Belami Muka ni msanii ambaye anapatikana hapo Burundi kwa sasa ndo anaishi, lakini ni msanii kutokea DRC. Labda kwa pale Burundi Bujumbura pale ni msanii gani wa pale ambao umewahi kufanya naye kazi labda?
Nishafanya na Champagne.
Okay.
Nishafanya na msanii mwa hivi ndio nani?
Sat B.
Sio Sat B, sio msanii wa kabambi sana. Ni msanii tu mdogo mwenye hajulikani sana, ameiko na talent. Juu mimi nafuataka kwanza talent.
Kuvyote vile.
Okay.
Walikuwa mtaka kama sijui nasahau jina yake tu, ni nyimbo yenye ishakuwa na muda.
Yeah.
Ishakuwa na muda sana. Nasahau hata jina pale vile. Ni nyimbo yenye kufanywa hata promotion hata nini. Bia vile tu.
Okay. Labda Belami, toka ulipoanza kuimba hadi sasa umekuwa star, msanii mkubwa na mziki imekuwa ni kazi ambayo inakuvisha, inakulisha, au sio? Yeah, labda unakumbuka ngoma yako ya kwanza wewe kuifanya ikakubalika na watu ilikuwa ni ngoma gani ambayo unahisi ilikutoa?
Ni nyimbo moja vya asili.
Okay.
Lemba yana ndio inaitwa.
Oh. Ngoma ile nahisi ilikuwa ni collaboration.
Ilikuwa collab ya niliweza collaborer na wasanii wawili. Donc mimi ndio donc tulimba watu watatu.
Yeah.
Mie, Bernard Baru na Sadi Baba.
Okay. Labda kati ya Bernard Baru pamoja na Sadi Baba hapo, yeah, ni msanii gani ambao unamkubali sana kwenye kazi yake?
Kati ya Bernard na Sadi Baba.
Na Sadi Baba.
Wote wanajua, usipende kunichonganisha hivyo.
Wote wanaweza.
We.
Okay. Labda Bernard na Sadi Baba wanapatikana wapi kwa sasa?
Kwa sasa bote Bernard njo yuko Bujumbura.
Okay.
Sadi Baba angali Uvira, me anataka naye anataka kuya Burundi. So unajua tena situation za Kongo.
Yeah. Okay, Bernard, toka ulipoanza kazi yako ya muziki hadi sasa umebahatika kujichukulia tuzo gapi huko DRC au Burundi, hapa hapa nyumbani kwetu?
Kule nishachukua tu tuzo, zilikuwa tuzo mbili.
Okay. Ah, si hongera sana.
Asante.
Maana hadi sasa kuna wasanii wengine kuchukua tuzo inakuwa ni kipengele za pale pale nyumbani kwao inakuwa ni kipengele sana.
Nishachukua tuzo mbili pale.
Na ibada njema inaanzia nyumbani. Ukianza kuchukua nyumbani pale hata utakapokwenda huko inakuwa ni amani amani.
Vraiment.
Okay. Labda ungewaahidi kitu gani mashabiki wako, mashabiki wa Jackson siku ya leo?
Mashabiki wangu, cha kuambia ni kama bazidi kufuatilia chaneli zetu pia juu ya maendeleo yetu sie wasanii babo.
Okay.
Pia vile vile washabiki ya Jackson bazidi kufuatilia kazi zake na bazidi kuziunga mkono sasa wanaunga zangu.
Yeah.
Juu niko na washabiki ba mingi wenye wananifuatilia na wanafuatilia Jackson.
Yeah. Yeah.
Donc bazidi kutufuatilia kukila kenye tuko nakyo mu industry ya muziki wetu wa Kibembe.
Ya music, yes.
Vya vile juu tuzidi kuwakilisha kabila yetu.
Okay. Na kwa nini Bernard na nili Belami Muka unapenda kuimba sana nyimbo za asili yako, usiamue kuacha huko ukaingia kwenye mfumo wa muziki wa kisasa, mapiano nini, ngoma kama hizo hizo?
Mimi siachi pale, mimi nakuwa na changa changa.
Okay.
Mimi nafanyaga vile juu kwanza niko mtu mwenye napenda sana asili yangu.
Okay.
Napenda sana asili yangu. Na siwezi acha hata ukiwa na milioni. Juu mingi wanapiganisha mavita sijui. Unaimba sana nyimbo za asili, achana sasa na vile, sijui vinakushusha heshima nini. Naambia mimi siwezi acha hata ukiwa na gari ya franga. Siwezi acha. Kwanza njo nyimbo zenye zilinitambulisha.
Yeah.
Unasikia, na kama niko nafanya hizi za kizungu ni nguvu ya zile nyimbo za Kibembe, za kiasili.
Kwa mkata kwao si mtumwa kaka.
Unajua bwana, kataa kwao si mtumwa, lakini pia mchezea kwao hutunzwa.
Mchezea kwao utunzwe. Ah, Jackson bana una maneno fulani kama mwenga mwenga hivi.
Hapana, mimi sio mwenga.
Unajua ba mingi wanaweza wazia juu ni mtu mwenye anakuwa kidogo anakuwa na ukubwa sana na ni mdogo.
Yeah.
Anakuwa na akili za ukubwa za uzee, yani namaanisha. Ni mkubwa ndio kumiaka, yuko na miaka ya mingi, sio kama miaka yenye mimi namaanishia.
Lakini yeah. Yeah.
So wingi wakimuona uhalisia wake wa nyimbo za nani za zile komedi zake za nani za kuvalavala mama kama vile mzee, so anavalaka na mangozi, anavala nini vile mzee wangu?
Yeah. Labda akigiza ni mtu mzima. Yeah.
Ile ni nguo tu za kawaida, nguo za mababu.
Kama ni ndevu za mbuzi zile.
Unabandika mandevu mandevu sijui vitu gani? Mimi wazi yako mzee.
Kawaida. Ile ni kawaida, unajua ile ni kazi.
Sema mimi na muappreciate bwana mkubwa hapa, juu ni mtu mwenye malgré anaweza kachanga muziki na comedy, mais yote anafanya bien, anafanya juu ni mtu mwenye yuko na talent sana. Hapa hivi akisema aanze chekesha, mimi muona nikikala naye hata hatuko tunafanya comedy, haiko anafanya yeye comedy, mimi siko comedy. Na baki yake niko nacheka cheka. Hata akiongea vya kweli najikuta niko nacheka saa duru.
Yeah. Kwa hiyo jamaa tuseme ana talent fulani kali sana.
Sana sana.
Okay. Labda Belami kwa hapa Bongo, hapa nyumbani kwetu TZ Tanzania, ni msanii gani ambaye ameendelea huko kimuziki ambaye ungetamani kufanya naye kazi sasa?
Ba mingi banaendelea malgré siko singiaki sana kufuatilia mwanzo naenda lakini naona tu mwizi yenye niko naona za karibu karibu bote weko wanafanya bien.
Yeah. Okay. Labda tukisema management ndio inakupeleka Bongo Dar es Salaam pale ukafanya hata collab na msanii mmoja wa WCB, wewe unaweza ukamchoose nani pale kufanya naye collaboration?
Wote wanafanya mzuri. Nitapenda nifanye na wote mule WCB. Juu wote beko na majina za kabambi, beko wanafanya mzuri. Nitapenda nifanye na wote.
Wote wako kutamu.
Okay, kaka Jackson, uliwahi kuchomoka hapo kaingia Bongo Dar es Salaam huko kwenda kufanya comedy na makomediani wakubwa sana kipindi hicho. Labda ulipoendaga kule tungetaka tufahamu ni ugumu gani ambao ulikutanaga nao kule hadi ukaamua kurudi nyumbani.
Kwanza kule sikuenda kukaa.
Sasa mimi nabacha kwanza mmalizane naye.
Yes, haina shida, namalizana kaka.
Kule mimi sikuenda kukaa, kule nilienda tu kufanya kazi. Na kazi nilifanya, baadaye nikarudi. Kikubwa ni kwamba ugumu upo pale ambapo mnakuwa muelewani. Lugha haswa zaidi sana. Wewe unazungumza Kibembe, Kiswahili chako chenyewe kigumu, wao wana kile Kiswahili fasaha wanaita hivyo. Sasa kidogo inakupa changamoto ili muweze kuelewana, mfanye nini, lakini kwa sababu sisi ni macomedian ilibidi tuelewane hivyo hivyo. Kwa hiyo hizo tu kidogo ndo zinaweza zikawa changamoto, ni zile lugha, lakini kwa miamala unaitoa tu kama kawaida.
Mapema sana.
Unampa muamala wake basi inaenda hiyo.
Na pia tukiangalizia upande wa comedy hapa nyumbani kwetu, ni kama umepata mrisi sasa ambaye ni Gatuso Wanyanga. Unazungumziaje swala kama la hilo?
Kuhusu swala la urithi hiyo bado, maana sijamrithisha mtu kwa sababu bado nipo. Sishtuki kumuona maana ni wengi. Kongo nimewaacha wengi kama yeye. Kwa hiyo ni watoto kama watoto wengine.
Na tukisema kwa watu ambao wanakopi kazi zako, mtu ambaye kwa sasa tayari ana mafanikio ya kutosha kwenye kazi na hisi atakuwa ni Gatuso.
Sijui, anajua yeye. Lakini najua wote ni watoto kama watoto wengine.
Lakini wewe kama baba lazima ufuatilie maendeleo ya watoto wako, maana wote wamekopi kutoka kwako.
Ya kiukweli kwenye hapo kwenye maendeleo ndo siwezi kuwafuatilia kwa sababu mimi nimefurahi nimewaacha kwa sababu kila mmoja anajiokotea maokoto peke yake.
Vizuri sana.
Kwa hiyo hata akiwini mimi hainifaidi chochote maana ni za kwake. Kwa hiyo mimi zangu ni zangu, maana za kwangu wao hawazifahamu. Sasa iweje mimi nianze kufuatilia maendeleo yao wakati ya kwangu wao hawayafuatilii?
Inakuwa ni issue sana.
Ya kila mmoja aokote maokoto kimpango wake.
Yeah, kila mtu achukue kwa upande wake. Yes. Labda naomba nidokeze kidogo labda kwenye hii ngoma ambayo mmeandaa wewe na Belami Muka. Kwa nini hamjafikiria mchukue msanii mmoja ambaye anafanya vizuri hapa nyumbani kwetu pia, kati ya tuseme kuna Nyagomani, kuna Folo, kuna P-Boy pale, mkaamua kummix kwenye hii song ili kufanya Ebembe to the World kuwa juu zaidi?
Unajua kitu cha kwanza ngoma si ya kwangu, ni ya Belami. Maamuzi angetoka kwake. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo angejua anamshirikisha nani, hatomshirikisha nani. Kwa hiyo ameamua anishirikishe mimi, kwa hiyo sijui kama yeye amefikiria nini. Sio kwamba hawaoni, anawaona na anawafuatilia.
Yeah. Anafuatilia sana.
Kwa hiyo kila mmoja na mtazamo wake. Yawezekana na wenyewe pia kuna muda wao amewatengea, yawezekana. Kwa hiyo siwezi kucomment eti kwa sababu ya nini hajachukua kwa ni yeye mwenyewe ndo kaamua.
Okay, labda kwa
Mimi angekuwa mimi wenda ningewachukua au ningesema bwana tu mix, ingekuwa hivyo, lakini yeye kaona iwe hivi basi.
yeah. Kaona hivi sio mbaya. Okay, naamini pia siku ile ambayo mlikuwa studio pale, Nyagomana alifika pale. Na hisi Nyagomana alikuwa anakuja kutoa hata salamu kwa msanii ambaye ni mgeni hapa nyumbani.
Yawezekana alitoa hiyo salamu.
Maana mashabiki walikuwa comment, je, inakuwaje Nyagomana anaingia pale na ni ratiba ya nanili ya Belami kurekodi pamoja na Jackson. Hii itakuwa ni collaboration. Wakakaa tension kusubiria kuja kusikia no, ni collaboration kweli ya watu wawili ambaye ni Belami pamoja na Jackson wa kizazi kipya.
Yawezekana alikuja kusalimia, maana ni kweli, maana tumuona alisalimia, ndio ni kawaida. Kwani inakuwaje mwenzio afike alafu ushindwe kumsalimia? Hizo ni mioyo mbaya.
Vizuri sana. Okay.
Natakiwa tuwe umoja.
Okay.
Maana mimi nakumbuka nikienda sana DRC, wasanii wengi wanakuja wananisalimia, lakini pia hata Nyago hawezi kosa kwenda kumsalimia Belami, maana Nyago alilala mwa Belami.
Okay.
Aliwahi kwenda akalala kwa Belami, walikaa pamoja, walishare vitu vingi. Kwa hiyo ni kama brother yake, ni kama mtu na mdogo wake.
Vizuri sana.
Kwa hiyo ni lazima akamsalimia.
Yeah, kama ndugu, yes.
Ni kawaida, sioni kama
Kuna ugumu fulani hivi.
kuna ugumu au kuna tatizo.
Okay.
Sio kusalimia mtu ndo mpaka iwe collab, hapana. Collab inakuja kwa mpangilio, sio kukurupuka.
Vizuri sana kaka.
Yeah.
Labda uliwahi kuishi na Belami kwenye maisha ya baadaye hapo, labda kusoma naye?
Kusoma naye kwanza, Belami ni mdogo kwangu kiumri.
Okay.
Lakini pia kikazi pia ni mdogo, maana yeye ameanza nyuma kidogo.
Yeah.
Yaani kwanza kiumri hadi kikazi ni mdogo. Kwa hiyo siwezi kusema kuwa nilisoma naye, hapana.
Wow.
Sikusoma naye.
Yes.
Bali tupo ndugu, maana tuliishi pamoja.
Na aliona kazi zangu toka muda kidogo, afu pia alikuwa shabiki wangu.
Okay.
Kama mimi nilivyo shabiki wake. Kwa hiyo na yeye pia
Wow. Yeah, kwa hiyo kila mtu anafuatilia kazi ya mwenzake. Na ndio inatakiwa kwenye industry fuatilia ya huyu na huyu afuatilia ya kwako.
yeah, kwa hiyo ni kweli.
Yes. Labda yeah.
Kwa hiyo kila mmoja ni shabiki wa mwenzie.
Okay, vizuri havitaki pupa vinataka simple kaka.
Yeah.
Na tukisema kwa haraka haraka hapa Jackson tunaona umri ndio unaelekea. Sasa hivi Jackson amekuwa mtu mzima tofauti na kipindi hicho tunasikia sikia Jackson au sio? Nikisema kwa haraka haraka nilikuwa bado kijana kama miaka kama 15 hivi kipindi hicho, na Jackson alikuwa bado ni kijana kijana, lakini kwa sasa na mimi ndo nimekuwa. Jackson naye umri unazidi kwenda. Kwa sasa hivi Jackson ni baba wa watoto wangapi la?
Mimi ni baba wa watoto 6 na wanasema kwenye Kibembe aliwe ambuchi masuku au mya. Kwa hiyo mimi baba wa watoto 6.
Okay, labda kijana wetu wa kwanza hapo ana umri wa miaka mingapi?
Kijana wetu wa kwanza sasa hivi ana umri wa miaka 14.
Okay.
Ni binti,
Hiyo hapo mapema.
anaitwa Maua. Yupo Dar es Salaam, huko ndiko anakosomea.
Vizuri sana kaka. Yaani umejiongeza sana zaidi.
Asante.
Okay. Maana kuwekeza kwenye shule upande wa mtoto inakuwa ni kitu fulani amazing sana.
Yeah, sisi tulisomeshwa na wazazi, sasa haina budi na sisi pia kile kidogo Mungu anatubless tuweze kuwanufaisha pia na wanetu.
Okay. Yeah. Okay. Shukrani sana kaka.
Asante.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Pamoja sana.
Okay.
Haya.
Oya, muda wote ulikuwa nami wananitaka The Captain Bienvenue Mapenzi Almasi hey, Mbavu Moya. Nawashukuru sana mashabiki wa No Stress TV pamoja na Babalao TV kwa kutenga muda wako kutufuatilia muda wote ulikuwa nami bana. Wananitaga kama nilivyokuambia Mbavu Moya. Kwenye kamera za No Stress niko na mtu fulani amazing, na nikienda upande wa pili ambapo ni Babalao TV niko na Zwis kama Zwis. Mapigo kama yote, kala kama zote, full HD video, nufaika na sisi. Ciao, bye bye.
No Stress TV.